Unajua hii ndo mara yangu ya kwanza kuwa natural. This is my first time kuwa natural, lakini na enjoy na siwezi kusema sana kuhusu saluni nyingine, lakini najua Smart Natural Hair is the best. Kama unataka nywele zako natural zitunzike, zikae vizuri, this is the place.
Okay, sorry.
Okay, sorry. Labda mtu pengine anaweza kuona Lisa amekuja hapa, hii ni saluni special for wadada, wanaume ambao pia na wenyewe na natural hair. Hii ikoje?
Hata wanaume wanatengeneza, as long as unataka nywele zako ziwe na muonekano huu kama ambao unaonekana, wanaume pia wanakaribishwa, sio kwa ajili ya wanawake peke yake.
Sister. Yes, sure.
Yeah, kwa hiyo jinsia zote mnakaribishwa.
Oh, okay, sawa. Maybe I have a question from my sister from Accra. Welcome, Tanzania.
Thank you.
Maybe after you invest here in Tanzania, there are maybe challenges in actually what actually attracted you in Tanzania?
What attracted me in Tanzania?
Attracted you in Tanzania.
Okay, so as I always say, the internet is a very vast place. This is my first time being in Tanzania, but then looking at how welcoming the people are, the country is very friendly. I wouldn't mind bringing Coco Black Naturals all the way from Ghana to Tanzania because it's a safe place. At least I've experienced it. First, I saw it on the internet, but now I'm here. I've experienced how friendly the people are, how welcoming they are. So that really interests me. That really pulls me to be part of Tanzania. I feel a sense of belongingness being here, looking at how you are all here welcoming me. It feels great. It's not every country you go that you feel this way. I went to Zanzibar and it was great too. I'm told Zanzibar is under Tanzania, and I love everything about Tanzania.
But maybe there are challenges in your business.
No challenges at all. I'm yet to witness any challenge. I love the food. I love everything. The fruit juices, I love it. Everywhere you pass, fruit juice. I love everything Tanzania.
You're welcome.
Thank you.
Sawa dada Judy, ukiwa kama sasa mwenyeji wetu wa hii saluni, unaitofautisha vipi Smart Natural Hair na saluni nyingine, kwa maana ya kwamba mteja akija hapa atakutana na kitu gani cha tofauti kabisa, ikiwezekana ambacho hakipo Tanzania katika Natural Hair?
Kwanza sisi tunapenda kushukuru kwa sababu tuna skill, tuna wafanyakazi ambao wako professional, wanajua wanachokifanya. Vile vile tunapenda utofauti wetu ambao unaonekana zaidi kwa kutengeneza nywele natural kwa kama hizi za Madam Lisa Curls. Ukiangalia kwa saluni tofauti tofauti, hii ndio product ya kwanza kuwepo Tanzania na inatofautisha, inafanya kwa nywele zote, nywele zile ngumu, nywele laini, inafanya kulinganisha na product zingine.
Maswali mengine?
Finish.
Tumeishiwa na maswali, sawa.
Yeah.
Madam pale aliongea kwamba kuna wasusi au wanataka kujifunza kutengeneza nywele wanaruhusiwa kuja hapa kujifunza. For free. Is it for free kweli au kuna charge?
Tulikuwa na ofa kama siku ya leo kwamba wanakuja for free, tunawafundisha namna ya kutumia bidhaa zetu ili kwa ajili ya kwenda wao pia kutumia. Ni for free, kwa leo ni for free kabisa, na tuna ofa nzuri tu kwa watakaotengeneza, watakaonunua pia tuna ofa kwa ajili yao.
Sawa. Nadhani swali.
Maswali. Na je, ofisi yako kama hivi inaonekana jinsi ambavyo iko nzuri, gharama zake zimekaaje?
Gharama zake ni za kawaida. Mtu yeyote ambaye anapenda kupendeza anaweza kuzimudu. Ni gharama ambazo ziko so friendly. Usiogope kufika, ila kupendeza ni uhakika 100%.
Sawa.